Tu watu wengi sana wamenipigia, bwana uko wapi? Mbona Simba inacheza, wewe uko wapi? Na kupitia BMTV Tanzania nzima wakawa wanajua kwamba mpira si kazi yangu, mpira ni hobi yangu na ni starehe yangu,
Lakini Simba ni klabu yako.
Ni klabu yangu, ila si kazi. Yaani kazi ni kitu chochote kinachomuingizia mtu kipato. Starehe na hobi ni kitu chochote ambacho baada sasa ya kuingiziwa kipato kutokana na kazi yako, sasa unafanya starehe. Mpira ni starehe yangu. Kwa hiyo hawakuweza kuniona leo Mbeya kwa sababu moja. Sasa hivi kuna mbunge fulani nafanya naye kazi. Shughuli yangu mimi ni kuprint ma t-shirt, kudarizi, sijui kuagiza vitu mbalimbali nchi na nchi jirani. Sasa ninapokuwa nimepata tenda, siwezi nikaacha pesa ndefu alafu nikaenda kwenye starehe ya muda mfupi.
Ukaacha maokoto ya pita.
Ndo maana huwaga anasema mpira ni hobi yangu na ni starehe yangu, si kazi. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kutofautisha jambo kama hili. Kwa mfano mimi ningeenda Mbeya kuiangalia timu yangu alafu nikaacha kazi yangu ambayo inaniingizia kipato, kwa sababu sasa hivi mimi nina familia, Baby Zua ananiangalia nyuma huko. Kwa hiyo kila kitu nategemewa mimi. Siwezi nikaacha kazi yangu alafu nikaenda kwenye starehe ambayo starehe yenyewe ni driving force ambayo inatokana na kazi. Kwa hiyo hata japokuwa sijaenda, bado tuko pamoja na kupitia television na platform mbalimbali tunaangalia burudani. Yes. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba umemalizika na hivi tunavyoongea mimi na wewe, mnyama Simba yuko kileleni pale juu kabisa na anasikia baridi. Unauongeleaje mchezo jinsi ulivyokuwa? Simba imepata ushindi wa magoli 3-1.
Ni kweli, kwa sababu mimi mwenyewe sina koti leo, nina kitambaa hivi, yani baridi sasa hivi.
Na upepo unapiga.
Unaanza yani ni kwamba nawaambia yeyote, namwambia mtani na mtu yeyote kwamba kama huja screenshot timu yako ilipokuwa namba 1, ndio tafadhali, ndio bye bye hiyo.
Simba atoki hapo.
Yani pale ndio nimeshanata hapo, sitoki. Mchezo wa Tanzania Prisons na Simba haujawahi kuwa mchezo mwepesi kwa watu wanavyofikiri, kwa sababu Prison ni watu ambao wanaogongana. Leo kipi ambacho kimechoifelisha Prison? Kwa mimi naona ni approach ya game za wote za walimu ambao walizoingia. Approach ya mwalimu Fred Felix Minziro, bila shaka ameumia leo kufungwa, kwa sababu maumivu ya leo, ana maumivu mawili, maumivu ya timu yake kufungwa, alafu na ana vinasaba vya timu fulani.
Ipi hiyo?
Si wale waliopigwa jana. Kwa hiyo ana maumivu haya mawili. Sasa Prison wameingia katika mfumo walikuwa wanacheza 4-2-3-1. Simba the same mfumo ule ule 4-2-3-1 ambao Prison katika kiungo mmoja nani mshambuliaji wa mwisho walimwacha yule ambaye anaitwa Mbote Patch ndio akawa mshambuliaji wa mwisho. Na kwa sisi the same hivyo hivyo, mshambuliaji wa mwisho alikuwa ni Boko. Wanapata Prison bao la mapema sana dakika ya 14 kupitia kwa faulo ya bila shaka ni kama sijakosea ni dakika 14 jamaa mmoja anapiga mguu wa kushoto nikawa mpiga faulo ambayo imeingia hadi ndani yani. Sasa Prison walichokosea walirudi wote golini, yani walirudi kuzuia. Sasa na unazuia kwa timu kama Simba, unazuia dakika ya 14 wamefunga goli, dakika ya 20 wakaanza kurudi nyuma mpaka dakika zote. Sasa kwa mfumo wa game yoyote, mchezaji mzuri au timu nzuri ni ile ambayo ina discipline nzuri ya kushambulia na discipline nzuri ya kufanya nini, ya kuzuia. Sasa wenyewe wakachukua kitu kimoja wakasema acha wafanye nini, wazuie. Na katika kuzuia walifanikiwa ndani ya dakika 10 za mwanzo, baada ya Clatous Chama kila akipiga penetration pass inagoma, Fabrice Luamba Ngoma akipiga penetration pass inagoma. Kwa hiyo sasa tukaona waje na mfumo gani? Ni kuja na mfumo wa kupitia pembeni. Ndio maana unaona hata goli lilivyofungwa lilipitia pembeni baada ya Shomari Kapombe kupiga cross, Clatous Chama na anamalizia. Sasa mimi nitawaambia wale mashabiki ambao wanaotumwa, je, Shomari Kapombe ni mzee au bado aendelee?
Tunakuja kwa Mohamed Hussein, je, ni mzee au bado aendelee? Tunawaachia wao wenyewe.
Boko ni mzee au aendelee?
John Raphael Boko, mimi nakwambia kila siku nitazidi kusema kwa Tanzania hii hakuna forward kwa Tanzania, yani ndani ya Tanzania kumshinda John Raphael Boko. Kama yupo watanitajia hapa, sio tunasema foreigner, hapana, ni wazawa. Kwa hiyo Boko bado anaendeleza ule ufalme wake. Kwa nini mwalimu amemuingiza Boko? Mwalimu anajua hawa Tanzania Prison ni watu wa kufika, na wakiwa ni watu wa kufika, Boko ana faida mbili. Faida ya kwanza, aerial ball zote za kugombana na mabeki anaweza akaziwini na atasababisha, hiyo ni ya kwanza, na ya pili atasababisha backline ishindwe kupanda kila muda, iwe inamzuia Boko. Kwa hiyo kitasababisha huku pembeni wings zote hizi zifunguke. Kingine, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kila siku nazidi nasema, yoyote atamfananisha Clatous Chama na mchezaji yoyote hapa Bongo nitampiga makofi. Ili neno huwa narudia kwa sababu mchezaji mkubwa anaamua katika game kubwa. Clatous Chota Chama ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo Minziro alifeli baada ya timu yake kuzuia badala ya kushambulia. Sasa walipofungwa goli mbili za haraka haraka half time, Minziro kaona afanye nini? Ajilipue. Ajilipue sasa. Kwa hiyo ule mfumo wa 4-2-3-1 akauvunja, akacheza 4-3-3 ambao kule akamuingiza Samson Mbangula akawa anacheza na yule Mbote Patch pamoja na nani, lakini the same mchezo mzuri sana ambao ameonyesha. Kuna fundi mmoja anaitwa Jumanne El Fadhil, jamaa mmoja tall, anavaa namba 4 mgongoni, mmoja fantastic. Yani ni basi tu ni tayari ameshakuwa mkongwe, lakini yaliyomo yamo. Kacheza vizuri sana kwa discipline kubwa. Sasa hii inapelekea salamu kwamba sasa hivi tayari tumeshaingia kileleni. Aise, ambaye haja screenshot msimamo wake alipokuwa wa kwanza ndio bye bye. Yani hapa ni ukisikia hatushikiki hatuzuiliki, na kama unavyomjua Robertinho, game ya 15 hii sasa ameshinda game 13, amedraw game mbili, bado hajapoteza. Lakini kwa watani Gamondi game 4, game 3 kashinda, game ya 4 chali chali cha mende.
Bana, wakati Moses Phiri anaingia, wewe nilikuona ndio mtu wa kwanza kupiga makofi.
Binafsi.
Ulikuwa unaona kile alichokuwa anaenda kukifanya?
Yes, kwa sababu you have to appreciate of what people they are doing. Mchezaji mzuri yani huwa yani kwa mfano wanasema wazungu, the point itself are explanatory. The point is itself is explanatory.
Kwa Kiswahili
Yani kwamba point yenyewe inajieleza yenyewe.
inajielezea.
Kwa hiyo alipoingia Moses Phiri nilipiga makofi sana. Ah, kumbe wewe unazingatia sana. Nilipiga makofi sana kwa sababu gani? Ni mchezaji bado Robertinho bado hajaweza kumpa nafasi kutokana na kikosi chake mwenyewe Robertinho na mifumo ambayo jinsi anavyoitumia. Lakini mchezaji wa kiwango kikubwa pale ambapo unapompa dakika hata mbili hata tatu atakuonyesha. Ndio maana kilijibu kile ambacho yale makofi yangu nilipopiga. Ndio maana hata dakika haikuchukua, ngoma anapata mali, anatulia, anaenda goalkeeper anakomba penalty. Mimi nikawa nadhani Moses Phiri atashika, lakini kwa discipline ya hali ya juu, zile ni timu kubwa ambazo kila kitu kina uongozi wake, kwa sababu ni mtu ambaye ni mwenye uweledi. Bwana Saido, wewe msimu uliopita ndio ulikuwa mfungaji bora. Sasa na mpaka sasa hivi nani mechi hizi 4 5 sija kuona ukifunga. Chukua hiyo, tutaonana mbele kwa mbele. Kwa hiyo asilimia kubwa
Unaiongeleaje penalty ya Ntibazonkiza lakini?
Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri. Penalty haina, yani uzuri wa penalty ni kufunga tu. Yani hata upige penalty nzuri vipi ukikosa, yani hiyo haina nini, lakini ukifunga basi. Sasa yule Ntibazonkiza waliokuwa wanasema kwamba Ntibazonkiza anagundu, sasa karamu ya magoli inakuja, na hii ni salamu tunasema kwamba kiingiacho kwenye nyavu sasa hivi ni mboga. Yes, kwa hiyo kwa sasa hivi tutaendelea ule ukubwa wetu. Tumetoka sasa hivi tunatoka Mbeya, inshallah biidhnillah game ya Singida Tutakuwa wote pamoja ndani ya kule kule Singida. Na kama unavyojua sisi tuna hasira sana na wale ambao watu wana vinasaba na timu fulani hivi. Kama unavyojua kocha wao ana
Singida wale ndugu zao.
Kumbe wewe mpira unajua.
Mimi nakuuliza Singida wale ndugu zao.
Yaani sasa hivi si wana umoja, wanajiita kwamba wametengeneza umoja fulani wa Azam, Singida alafu na watani.
Baina ya Singida na nani?
Kwa hiyo wana tayari zimeshajieleza timu tatu. Aha, sasa sisi wale ule umoja wote ule ambao waliojitengenezea sasa tunapiga mmoja badala mmoja, yani watulie, wasitikisike, sindano itakatika, dawa inaingia. Kwa hiyo taratibu, nadhani wenyewe nao tunaangalia game ambazo zinavyoenda, ndugu yangu.
Mashabiki wengi wa Simba ambao naongea nao na hata tulikuwa unaangalia mpira wanalalamika sababu anazofanya coach Robertinho ni kama zinachelewa hivi.
Yes.
Leo Moses Phiri ameingia almost dakika ya 80 anasababisha goli la tatu. Kwa maoni yako unavyodhani hili liko sawa au ni wao tu wanaongea?
Mimi shughuli yangu kubwa ni kuprinti matisheti, sina shughuli ya uamuzi. Na wazungu wanasema dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma inapopiga. Wewe kama ni mshabiki, angalia tu kile anachofanya mwalimu. Mwalimu yule yupo nao kila siku mazoezini.
Lakini mimi nachotaka kujua kwa maoni yako wewe liko sawa au haliko sawa?
Alafu ana approach. Yes. Lipo sawa kabisa na nipo na mwalimu 90%. Kwa sababu gani? Mwalimu anakuwa na approach zake. Kwa nini amemweka Boko? Ameona kabisa hawa wakina Jumanne Elfadhili mabeki wao ni watu warefu, Moses Phiri ni mfupi. Sasa acha kwanza niache Boko agongane nao, alafu Moses Phiri kwa kuwa yeye ni mfupi, acha nimwache sasa kipindi cha pili aje anamalizia. Kwa hiyo na sabu yake imekuja imelipa yale yale ambayo tulikuwa tunasema. Kwa hiyo niweze kusema bila shaka Robertinho mimi simdai na bado ninamwamini asilimia zote, na 100% tayari ameshatiki.
Mzee wa Saluti, wakati tunakuja hapa tulipishana na watu ambao walikuwa wanakashifu mpira wao Robertinho. Watu wengi wanasema Simba inapata ushindi ndio, lakini haichezi mpira mzuri, haichezi mpira ule tulouzoea wa kupiga pasi nyingi.
Yes.
Hili wewe unaliongeleaje kama shabiki nguli wa Simba?
Yes, na mimi nitakuuliza tena, utawauliza tena wengine kwamba ili timu icheze vizuri unaangalia nini? Ili timu icheze vizuri unaangalia vitu vitatu vikubwa, vitatu vidogo. Vitatu vikubwa ni nini? Cha kwanza ni magoli, yani timu hata icheze nini lakini magoli ndio cha kwanza. Cha pili ball possession, cha tatu shot on target na off target katika kutengeneza magoli.